Poa, shwari.
Uko vizuri?
Kama kawa.
Mambo yanakwenda.
Alhamdulillah.
Hongereni bwana.
Morrison anakuambia ujambo kama mgambo kasoro kilungu.
Sasa ndio nyie furaha ambayo mnayo leo.
Kasoro kilungu. Ndo sisi sasa hivi. Yaani furaha ambayo tunayo bado, lakini so far tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata goli 4. Ni goli chache lakini goli nyingi.
Chache.
Yes, ni goli chache kutokana tumepoteza nafasi nyingine. Sisi tumekosa penati, singekuwa 5. Na sisi Yanga umeona hizi 5, tumezoea 5-5. Kwa hiyo kwetu sisi ni goli chache.
Rudi.
Yes, ni goli chache lakini pia ni goli nyingi. Yaani goli nyingi kwa namna gani? Kwamba goli 4 ni goli nyingi sana katika mpira miguu. Nyingi sana. Lakini pia kwa Yanga kwa utamaduni wetu wa mabao matano matano ni goli chache.
Movich,
Tuna mwalimu mpya, mwalimu ambaye falsafa zake unajua, timu ikiwa inakusumbua sana, kuna option mbili, badilisha wachezaji au badilisha mbinu. Sisi tumebadilisha mbinu. Umemwona mwalimu Ramovic ameingia, ana mbinu ya kushambulia zaidi. Kwa hiyo anamlazimisha mpinzani akae nyuma, ajilinde zaidi. Sasa ukiwa na wachezaji ambao hawawezi kucheza dakika 90 kwa kulinda, mwisho wa siku atafanya makosa. Unalazimishwa kufanya makosa. Aidha makosa ya kimchezo, ucheze faulo, ama makosa ya unapigiwa pasi, mwisho wa siku unashindwa kukaba vizuri, utafungwa. Ndivyo ambavyo Yanga yetu sasa hivi ilivyo. Tunamlazimisha mpinzani makosa. Yaani afanye makosa mengi. Sisi kwetu sisi ndo furaha.
lakini kwa namna ambavyo mmecheza leo Kagera Sugar, upinzani ambao wametoa mbele yenu, kwa sababu tumeona mara nyingi ilikuwa ikacheza sana nyuma tofauti na kwenda mbele. Kipi kigumu ambacho kilikuwa kwenu labda kikapelekea nyie mkafunga idadi ya magoli 4 licha ya kwamba mmepata ya nafasi nyingi?
Ndo unajua ndo kama hivyo, yani tumemlazimisha kakaa hajakaa nyuma kwa bahati mbaya. Huyu Kagera kuna timu nyingi.
Amechungulia
Yani unajua unapoingia katika mwalimu, kila mwalimu anakuwa na mbinu. Anakuambia dakika 15 tutashambulia. Ukaingia pale, ukaona mbona pelekewa moto, rudi nyuma. Kwa hiyo kalazimishwa kukaa nyuma, kalazimishwa kufanya makosa. Unajua kuna timu inakwambia yani tukicheza na Yanga timu inaonekana wanapata magoli mengi, lakini tukicheza na watu wengine mbona tunakaza. Yani ukicheza na Yanga unalazimishwa kufanya makosa. Ndivyo ambavyo imetokea. Kakaba tena Kakaba, umeona mpira ulivyoanza kabla ya Mzize kufunga, umeona kuna nafasi ambazo Azizi alipaisha, kuna nyingine watu waliblock, walijitahidi, lakini inafika muda wanasema bwana uwezo. Unajua Yanga wana uwezo, wana wachezaji wakubwa, very professional. Wana mchezaji kama Clement Yamal Mzize. Umeona Clement Yamal Mzize, mchezaji ambaye kwangu mimi narudia kusema anaweza
mchezaji wa Wydad Casablanca.
yani hapa walipo walitoa bilioni 6, lakini leo wanaweza kaidabo kwamba mbona kama sita chache. Ile goli umeliona?
Waongeze.
Umeona ile goli?
Niliona bwana.
Umeona ile goli?
Nimeona ile finishing ya hatari ya Azizi
Yani, kama unafuatilia UEFA mbali, kama unafuatilia World Cup 2010 South Africa, Spain walifunga magoli kama yale. Kama ulifuatilia UEFA ambayo Manchester United alifungwa, David Villa alimchungulia Van der Sar kama vile, yani huyo anaita mzungusho. Mzungusho, yani mzungushe, yani unaambia hey, imekaa kule. Yani pale kipa hata angekuwa poa tatu pale uendi. Unaona kama naugusa vile imeenda. Kwa hiyo kwangu mimi inakuwa ni furaha. Kwa hiyo wachezaji kama yule sasa hivi Mzize ukimpa pasi eneo la mwisho hata kufunga tu, kwa sababu hali ya kujiamini tayari. Kawafunga timu kubwa, kamfunga TP Mazembe, kafunga vilabu katika klabu bingwa, kafanya vizuri kwenye ligi. Kwa hiyo tunategemea magoli kama haya tarehe 8 mwezi wa 3 yatakuwa ni mengi.
Tarehe 8 mbali ndugu yangu, wakati mna mechi hapa na Ken Gold ambaye bwana Morrison yupo.
Ndio furaha yetu. Yaani sasa hivi si tumetoka na tusema. Sasa hivi si tumetoka wametusema kwamba oh, mmeishia pale sawa. Ili kuwanyamazisha zaidi hasira zetu.
Hasira zenu.
Ile hasira zetu ni kumtandika. Tukishamtandika sisi tutakuwa tuko juu pale, tuko top. Sasa tukishakuwa top alafu tunakwambia wewe uliofika kule umeisha wapi? Lazima tumuulize wewe ambaye hujatoka huko robo finali umeisha wapi? Kwa hiyo wanayanga, furaha yetu ni kutetea ubingwa wa ligi kuu, furaha yetu ni kutetea FA, lakini furaha yetu zaidi ni tarehe 8 mwezi wa 3 kutandika, yani hizi tano hizi zijirudie kwa namna timu tunavyoiona. Na mwalimu umeona hapa bado wachezaji wanaendelea kufanyisha mazoezi. Tutegemee magoli mengi zaidi. Yaani mpaka ikifika tarehe 8 tutakuwa tumeondoka kwenye 4, tunaenda kwenye 5, kwenye 6, kwenye 7. Tutakutana nazo.
Mnyama hawapi pressure pengine labda ndio inasababisha nyewe mnafanya vizuri zaidi.
Pressure ya tungekuwa hatuchezi naye kweli, kungekuwa kuna pressure. Au tushamalizana naye?
Yaani kufikiria kwamba sasa hivi tunaongoza, leo tumeshinda tunaongoza ligi, lakini kesho mnyama anacheza kwamba atashinda.
Tumempita kwa magoli eh? Sisi ya kwake atajua mwenyewe.
Haiwahusu.
Ashinde zote na sisi tushinde zote, nani bingwa?
Nikuulize hilo swali. Ashinde zote, yani Simba ashinde zote na Yanga ashinde zote, nani bingwa? Kwa nini? Si tutakutana naye? Acha tu magoli. Si tutakutana naye. Sisi tunataka tushinde za kwetu. Yeye ashinde za kwao. Maana yeye akikutana na sisi tutamfunga. Yaani mechi yetu sisi Na nikwambie, ukikaa kabisa na mashabiki wa Simba offline wanakwambia da, ile mechi ya tarehe 8 tutapoteza.
Kumbe.
Yanga atapoteza wapi? Yaani wenyewe wanapiga mahesabu sisi kupoteza kwa timu nyingine, sio wao. Yaani wao mfupo ushakuwa mgumu. Hatumuombei apoteze sehemu yoyote. Akipoteza ni yeye mwenyewe. Maana ana mtindo wa kuweseka.
Roho safi kabisa hata kesho ashinde.
Akiona Yanga anacheza naye game mbili zimebaki anaweseka. Si kama vile na Coast umeshinda mbili mara kaweseka, kipa kaondoka kaacha goli wazi, Coast kaja akachomoa mara mbili mbili, mara nini, mwisho wa siku tukamfunga. Kwa hiyo hata na yeye sisi hatuna pressure na timu yoyote. Sio Simba, sio Azam, sio nani. Sisi tunacheza football. Tunataka tushinde mechi zetu zote. Ndio lengo ambalo lipo. Yaani zile hasira ambazo tulikuwa tunajipanga kwenda kucheza na Orlando ndio tunaenda kucheza nao wao. Sasa ule msuli ambao tunao sisi, msuli tembo, sijui kama watauweza.
Unamalizaje
Bana, mashabiki, leo japokuwa kuna mvua lakini tumekuja kwa wingi. Tunaomba mechi ijayo ni tarehe 5, kesho kutwa tu hapa. Mje kwa wingi kweli kweli. Yaani Yanga imenoga. Sisi hatuendi tena, hatupandi tena ndege kwenda kwao kwa wapi kimataifa kwa sababu hatukuweza kufanya vizuri. Lakini hiyo sio sababu ya kuifanya klabu yako kutokuja uwanjani. Tunawahitaji sana mashabiki. Hizi goli 4 bila sisi, umeona nilivyoloa, lakini tulikuwa tunashangilia.
Nimekubali kuloa.
Nimekubali kuloa, iwe mvua iwe jua. Leo imekuwa mvua.
Ndio hii.
Ndio hii. Imekuwa mvua tumeshangilia. Kwa hiyo Mzize akisikia, Movich yule, ngoja nifunge nimfurahishe. Anafunga. Sasa tungekuwa tumesusa au hatupo, unafikiri inakuwaje? Yaani wachezaji wenyewe wanakosa nguvu. Kwa hiyo nitumie wito huu kuambia mashabiki tunawahitaji sana sana sana. Karibuni sana. Yaani karibuni katika hii ndi timu yenu.
Shukrani.